Maisha yako yote ukutane na majaribu, ishi kwa imani. Uwe na maisha ya furaha, wakati mwingine hakuna msukosuko, ishi kwa imani. Yale unayojua kuyafanya yafanye, unapoacha kuyafanya unamkosea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu huamini kama Mungu ameagiza na huamini kufanya kwako, ndipo Mungu pia anafungua mlango mwingine. Yesu apewe sifa. Unapokuwa na mashaka, maana yake hata kwenye maombi yako, Yakobo amezungumza, unapokuwa na mashaka katika maombi yako, unapositasita, maana yake Mungu hana furaha na wewe. Kwa hiyo kwa maana nyingine, imani yako imepungua, imani yako haina matendo, imani yako imekuwa haina macho, imani yako imekuwa haina akili.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu mwema kwangu. Haleluya, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Haleluya, atupenda, atupenda, atupenda kwa jina la Yesu.
Lakini kama ambavyo tumeendelea kusema kwamba ibada zetu zinachukuliwa na vijana wetu ambao wanashughulika na kuonyesha ibada zetu, ni vyema sana tuonekane ni watu wenye matumaini, watu tunaoelewa utaratibu, tunaokaa vizuri pia. Lakini pia tunawapunguzia kazi kubwa mashemasi wanapokuwa wanafanya kazi yao. Yesu apewe sifa. Usipende kukaa peke yako tu kama mtu fulani aliyetengwa. Wakati nyuma tumesema tunapotenga watu nyuma huko zamani, tunakaa nyuma kabisa. Lakini wewe ni mtu wa Mungu ambaye natamani kukaa mahala ambapo panastahili. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao mmeshiriki ibada hii na mmeendelea kushiriki kulingana na hali ya hewa iliyopo. Tuliombea ibada ya leo kwamba kipindi cha mvua, kipindi cha masika, lakini tusimwache Bwana kwa sababu ya hali ya hewa. Tuendelee kumtaka Mungu na nguvu zake, tuwepo nyumbani mwa Bwana tena wakati mwingine kwa kupitia mambo magumu kama haya. Mimi ni mtumishi ambaye nimepitia kwenye ajira, nimefanya kazi katika, na kuna sheria huwa zinatungwa katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo iwe mvua iwe jua, unatakiwa kuwepo kazini, na unapokosa kwenda, maana yake umepungukiwa na imani au umepungukiwa na taratibu za kazi ambayo unaifanya. Kwa hiyo kwa namna yoyote utajitahidi ufike kazini. Na sisi wote hapa tunaelewa. Yesu apewe sifa. Na tunajua tunazo biashara zetu ambazo tunafanya, tuko hapa, lakini biashara zetu wengine hazijafungwa wakati huu, zinaendelea kufanya kazi. Kuna wengine wamefunga. Na kama ambavyo vitu vinavyoharibika vinaweza kuendelea kufanya kazi, sisi ni zaidi kwa Mungu wetu. Yesu apewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nitaendelea kuwashauri na kuwasisitiza sana juu ya Mungu wetu, kumpenda Mungu zaidi. Na nishukuru sana watu wote ambao wameshirikiana kwa pamoja, kiongozi wetu wa ibada Na watu wote wa vyombo na sisi sote wa Kristo, lakini kipekee ni washukuru pia Ushindi Kwaya kwa namna ambavyo wameonyesha kazi wanayoendelea kuifanya. Nashukuru kwaya ya Blessing. Jana nimepata CD yao master na wanahitaji isikilizwe na baadaye pia na watu waone. Sema amen. Na nishukuru pia wageni wetu kutoka RGC, kwa Askofu Amon Lukama kwa malezi yake, vijana wetu wanamchezea Bwana. Na sisi tumeweza kuona kazi yao vile ambavyo wamefundisha kwaya yetu ya Ushindi. Hata na mimi pia ningeingia pale pengine ningezubazuba kidogo, lakini kwa kweli wote wamependeza, wamecheza vizuri sana. Sema amen. Na tunaweza kuona kwamba Mungu yuko katikati yetu, maana Mungu wetu ni Mungu wa mabadiliko. Sema amen. Ni Mungu anayetaka kuona mambo yakikua. Na kwa hivyo ni washukuru wote na wageni wengine ambao wameona vyema leo waabudu na sisi. Mungu awabariki sana. Na hapa jisikia kwamba ni nyumbani kabisa. Sema amen. Sema amen. Na kwa sababu tunayo mambo mengi, niombe tu tushiriki neno la Mungu kama chakula chetu cha kiroho. Na ndio maana huwa napenda sana tunapojifunza neno tukae pamoja. Tunakula chakula. Sema amen. Mwambie jirani yako tunaenda kula chakula cha kiroho. Najua tumesifu, tumeruka, tumefanya vyovyote. Sasa mwambie mwenzako utulie tu, usikilize Mungu anasema nini. Haleluya. Na tumekuwa na mwendelezo wa somo la imani na tumeendelea kujifunza somo hili, na sasa hii ni wiki ya pili kwa maana ya siku ya Jumapili. Eleza kwamba kipindi hiki tulicho nacho, tunachoishi, tunahitaji imani. Tunahitaji kuwa watu wa imani kweli kweli, kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Na ukisoma Biblia itakuonyesha wakati, nyakati hizi tulizonazo, tunamhitaji Mungu katika maisha yetu katika kiwango cha juu sana. Na tunahitaji tuwe na imani ambayo sio ya kawaida sana kama watu wengine walivyo na imani tu ya kuamini Mungu yupo. Na tulieleza kwamba tuko na imani mbili. Nisingependa kurudia sana. Najua Jumapili tulikuwa na hali ya hewa kama hii, lakini pia tulikuwa na Wakristo wachache ambao walifika hapa na wengi walishindwa kufika. Lakini unaweza kuondoka na swali, kwa nini wengine walifika na wewe ulikosa kufika? Wanaishi mahali gani? Dar es Salaam hapa, kwa nini wewe hukufika na wengine walifika? Mungu wetu atusaidie sana. Mara zote unapoona wengine wamefanya kitu wameshinda, jiulize swali, kwa nini yule anashinda? Kwa nini mimi nisishinde? Kwa nini yule amefika pale? Kwa nini mimi nisifike pale? Tunazungumza swala la imani. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hivyo tulizungumza kwamba imani katika kitabu cha Waebrania sura 11, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana, kwamba hata huu ulimwengu uliopo na vitu vyake vyote viliumbwa kwa vitu visivyoonekana. Mstari ule wa pili, kwamba na kabla mzazi wako pia Mungu aliumba mbingu kwa imani. Alianza kuona kwamba itakuwepo dunia, itakuwepo kila kitu kinachopendeza katika uumbaji wake. Kabla uumbaji haujadhihirika katika macho haya, Mungu aliona ulimwengu, aliona dunia katika ulimwengu wa kiroho. Sema amen. Na baada kuona na kujiridhisha kwamba dunia hii, ulimwengu huu utapendeza, ndipo akaachia iwe dhahiri kwa macho ya kimwili yanayoonekana. Leo nasema inakwenda Mwanza. Mwanza ilikuwepo katika ulimwengu wa kiroho. Sema amen. Tanzania ilikuwepo katika ulimwengu wa kiroho wakati Mungu anafikiri kuumba dunia. Sema amen. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo basi sisi kama Wakristo ambao tunatarajia siku moja kwamba kuna mbingu mpya Na nchi mpya itakayeshuka. Kama tunatarajia hiyo mbingu mpya, lazima tuendelee kuwa na imani. Tulieleza kwamba kile unachokiona leo au kile ulichonacho leo inategemea jana uliona nini. Sema amen. Sema amen. Maisha yako ulionayo leo inategemea jana uliona nini leo. Hakuna chochote kinaweza kuwepo kama hakijaanza kutengenezwa katika ulimwengu usioonekana. Mwambie jirani yako, sema amen kwa Bwana kwa nguvu sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa tunamhitaji Mungu aliyetupa imani. Tunamhitaji Mungu hasa kipindi hiki ambacho watu wanapata tabu sana, wamekuwa na mashaka mengi, na mimi nisingeweza kurudia sana. Najua tuna mambo mengi, yote ni ya baraka. Sema amen. Ndio maana tukamwambia waimbaji wetu chini waimbe nyimbo tatu mfululizo, haijawahi kutokea, lakini leo imetokea. Sema amen. Sema amen. Na tunajua kwamba wameimba nyimbo tatu mfululizo, si ndio kiongozi? Walitaka waimbe mbili peke yake, lakini wimbo wa tatu ni ule wa mwisho mlioimba. Taimba tena. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa kweli tuwaombee na tuwapongeze sana vijana wetu kwa namna ambavyo wanacheza vizuri sana. Haleluya. Ndio, nilikuwa nawaambia ni sehemu ya mazoezi hayo. Mtu mwingine akiingia hapo ataanguka, alafu anaanza kupepewa, maana mwili wake ni dhaifu. Mazoezi ni sehemu ya chakula cha kiroho. Sema amen. Maana ninafahamu kwamba bila mwili wewe si mtu. Maanake mwili upo kwa sababu ufanye kazi ya Bwana, lakini mwili huu pia una utaratibu wake namna ya kuutunza. Sema amen. Ili mtumikie Mungu kwa viwango. Ndio maana unatembea, unaruka, unapiga makofi, unatumia mwili tu, sio roho. Haleluya, haleluya. Lakini mambo haya yalianzia rohoni. Sasa nataka nikuinue. Mungu wetu anataka tukue viwango. Sema amen. Na kwa sababu Mungu anapenda tuendelee kukua katika kumjua yeye, kwamba tunahitaji imani. Na kwa sababu imani ulionayo, tuliona Jumatano, kuna mwingine hawajafika, tuliona Ijumaa kwamba imani inakupa akili. Sema amen. Imani inakupa akili. Halafu imani inakupa macho ya kuona. Watu wasio na imani hawawezi kuona kile Mungu amefanya na kile Mungu anakwenda kufanya. Kwa hiyo imani inakupa uwezo wa kutambua kile ambacho Mungu anataka kufanya kesho yako. Sema amen. Kwa hivyo naomba kwa muda mchache, naomba tusikilizane kwa umakini sana, kwamba tuliona kwamba ni muhimu sana kuwa na imani. Imani ya kwanza ni ile ya ulimwengu, ya kila hata mpagani anaamini Mungu yupo na wala hajawahi kuona matendo yake, isipokuwa anashuhudia uumbaji wake. Anaamini ni nani aweze kuumba vyote hivi? Anaamini Mungu yupo. Lakini mtu huyo inawezekana na imani, lakini haabudu Mungu huyo. Anajua yupo. Lakini kuna watu wengine pia wana imani kama wewe. Sema amen. Imani ambayo wewe chanzo cha imani ni kusikia neno la Kristo. Sema amen. Sema amen. Acha imani hii ya ulimwengu ambayo kila mtu hata mchawi hata shetani anaamini. Lakini tunazungumza imani ambayo chanzo cha imani yako ulionayo ni pale uliposikia neno la Kristo. Halafu ikaanza kuumbika imani ndani ya moyo wako. Halafu kaanza kuona kwamba Mungu yupo. Halafu kaanza kuona kwamba kumbe Mungu ameahidi baraka nyingi. Kumbe Mungu amesema atanilinda usiku na mchana, atanibariki kila mahali niendapo. Hiyo ni imani baada ya kusikia neno la Bwana. Sema amen. Lakini ndani ya imani hiyo unaisikia kwa neno, lakini kuna imani nyingine ambayo tunaita ni karama ya imani, ambayo unapewa wewe Mkristo ili ile imani iwe tofauti na watu wengine wa duniani. Sema amen. Sema amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa tulizungumza sana kwa mapana kwamba Mkristo ili uwe hai, uwe na uwezo, uwe na nguvu, lazima imani yako iwe imejengwa sahihi kwa Mungu wako. Jina la Yesu lipewe sifa. Na sasa baada ya kuwa na imani, nataka leo tumalize somo hili kwamba umekuwa na imani sawa, lakini unahitaji kuishi kwa imani.
Sema amen. Maisha ni kuchagua. Maisha Mungu aliyoyaandaa ni ya furaha kwa kila aliyemwamini Mungu. Sema amen. Lakini katika maisha hayo ya imani ya furaha, wakati mwingine unaweza ukajaribiwa. Unapojaribiwa si sababu kwamba pengine Mungu ameshindwa kufanya kwa wakati huo. Mfalme wa Kwanza 17, Mfalme wa Kwanza sura ya 17. Tunazungumza leo kuishi kwa imani. Wale wanaoandika, andika somo la ujumbe wetu wa leo au kichwa cha ujumbe wetu wa leo kinaitwa kuishi kwa imani. Baada ya kuwa tumejifunza imani, unayo imani sawa, unaamini kabisa, lakini unawezaje kuishi kwa imani leo na kesho na kuendelea? Ni wangapi tunaona wanaanza na imani tena yenye uwezo mkubwa sana, lakini baada misukosuko na majaribu mbalimbali, imani ile inaondoka, wengine wanarudi nyuma kabisa. Lakini wakati wanasimama siku ya kwanza walionyesha furaha. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe na imani, lakini pia tunatakiwa tuishi kwa imani. Mwambie jirani yako, Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwamba tunahitaji kuishi kwa imani kwa sababu tunaendelea kuishi chini ya jua. Sasa haitoshi kuwa na imani tu, haitoshi kuamini tu Mungu yupo, haitoshi kuamini Mungu anaponya, haitoshi kuamini Mungu anabariki, haitoshi kuamini Mungu anatulinda. Hapana, tunatakiwa tuishi kwa imani katika maisha yetu ya kila siku.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sura ile ya 17 Wafalme wa Kwanza mstari wa kwanza. Yuko mtu mmoja ambaye anaitwa Eliya. Sema amen. Anaitwa nani? Eliya. Ukija kwenye kitabu kile cha Yakobo 5:17, hizi ni habari za Yakobo ambazo anazungumza habari za Eliya Mtishbi, ambaye Yakobo anamzungumza kwamba alikuwa mwanadamu kama sisi. Yaani alikuwa kama Yaredi tu Eliya. Sema amen. Alikuwa ni mwanadamu tu. Sasa Yakobo anamzungumza, ananukuu kwa habari za Eliya Mtishbi kwamba alikuwa ni mwanadamu kama sisi, lakini yeye alikuwa na imani ya hali ya juu sana. Anataka kutuonyesha kwamba kwa nini anaweka ubinadamu, kwamba alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Anataka kuonyesha kwamba usije ukajitetea wewe kwamba ni binadamu, kwa hiyo hatutaweza, hatuwezi kuwa na imani maana sisi ni binadamu. Nataka nikwambie siku ya mwisho hakuna atakayejitetea, maana kila neno liko wazi. Sema amen. Sema amen. Kwa Yakobo anatufunulia, anatuambia kwamba wewe ni binadamu kama Eliya. Sema amen. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni binadamu unaishi leo, lakini kuna binadamu walioishi ulimwengu uliopita, lakini waliishi kwa imani. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Eliya katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 17:1 anazungumza kwamba akamwambia mfalme Ahabu ambaye alikuwa anatawala wakati huo, pamoja na kwamba kulikuwa na shida nyingi na hivi, lakini Eliya akatamka maneno ya imani hali ya juu. Somea ibariki hapo.
Biblia inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Ila kwa neno langu. Sema amen.
Amen.
Unapozungumza, unapoondoa nafsi ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tunazo nafsi tatu. Tunao utatu katika maisha yetu. Tunayo nafsi, tunayo mwili na tunayo roho.
Amen.
Sasa Eliya Mtishbi anazungumza kwamba mvua haitanyesha, anamwambia mfalme Ahabu kwa neno lake haitanyesha na kwa neno lake itanyesha. Hazungumzi kwa neno la Mungu, anazungumza kwa neno la binadamu. Maana yake alijua yuko na kiwango kikubwa cha imani, alimfahamu Mungu wake vizuri kwamba mimi na Mungu hakuna tofauti.
Amina.
Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Na tunataka Wakristo wenye imani namna hiyo ambao wanaona Mungu.
Wao hakuna mipaka, hakuna umbali, hakuna shida. Mungu yuko ndani yako. Sasa ukifahamu Mungu yuko ndani yako, utasema kwa neno langu, maana iko mamlaka ambayo Mungu anakupatia. Sasa kijana, unasinzia saa hizi, ulikuwa unacheza vizuri, unalala. Na wewe ukikaa na jirani yako unaona unasinzia. Kwa nini unamwacha nalala tu? Kwa nini unamwacha nalala? Wewe ni mlinzi kwake. Neno la Mungu lina nguvu sana, lina nafasi ya kipekee. Na sisi tuanze kufanya maombezi kwa watu wanaoimba afu kwenye neno wanasinzia. Bila shaka ndio lazitoa huko. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Kwa nini ulale? Imani yako inakutuma nini? Uko na nguvu kwenye imani. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Eliya akasema kwa neno langu mvua haitanyesha, lakini pia mvua itanyesha kwa neno langu. Hazungumzi habari za Mungu hapa. Sikia wapendwa, hazungumzi habari za nani? Maana anamwambia Mungu yupi ambaye yuko ndani yake. Anapotamka neno, Mungu yuko ndani yake. Maandiko anasema hamtajiuliza mtasema nini kwa watu mnaoendea. Kwa nini? Roho Mtakatifu yuko ndani yako, atawaambia kitu cha kusema. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo imani, tunatamani kuona imani ambayo imepita viwango. Imani kama ya Eliya, sema amen. Kwamba nakwambia ewe mfalme, pamoja na ufalme wako na uwezo wako, lakini mimi ni mtumishi wa Bwana. Inatamka kwa neno langu mvua haitanyesha. Tunataka watu wenye imani ya namna hiyo. Sema amen. Sema amen. Lakini ukisoma Injili ya Mathayo 17:20, soma Elibariki 17:20. Nataka tu niwaonyeshe kwamba namna ambavyo Mungu anatuamini na namna ambavyo anahamisha uwezo na mamlaka na nguvu zinakuwa ndani yetu. Kwa unapotembea usifikiri Mungu yuko Kariakoo. Lazima ujue kwamba Mungu uko naye kwenye basi pale. Lazima ujue Mungu uko naye pale nyumbani. Lazima ujue Mungu uko naye pale nyumbani kwako, mahali ulipo popote. Kwa hiyo unapotamka, maana yake Mungu ndiye anatamka ndani yako. Sema amen. Hebu soma 17:20 Mathayo.
17:20 Mathayo, Biblia inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, ikiwa mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Amen.
Narudia tena, Yesu ambaye ndiyo Mwokozi wetu, ambaye tunajenga imani juu yake. Eliya tumeona wakati ule wa nabii, kama nabii aliyeheshimika sana Eliya, ambaye alikuwa habahatishi mambo yake, alikuwa na imani thabiti, akitamka neno linatokea. Kwa nini? Kwa sababu alimwamini Mungu wake vizuri sana. Sema amen. Mwambie jirani yako usiwe na mashaka mashaka kwenye maisha yako. Acha kuwa na mashaka, acha ushamba. Lielewe neno, litendee kazi neno la Bwana. Alafu uone mambo gani yatatokea. Utashangaza watu, utashangaza ulimwengu. Sasa huyu Yesu anazungumza kabisa kwa ujasiri kwamba ndiyo nafahamu mmekuwa na upungufu wa imani, lakini kama mngekuwa na imani ndogo kama haradali, haleluya, haleluya, mngeweza kuambia mlima huu ung'oke ukatupe baharini. Sema amen. Sema amen. Sasa anazungumza kwamba mkiwa na imani kama hiyo mnaweza kufanya lolote. Alafu anazungumza mwishoni kwamba hakuna neno litakaloshindikana kwenu, sio kwake. Yesu alisema kwamba hakuna neno lisilowezekana kwangu mkiniomba. Hapana. Alisema, hebu rudia kile kipengele
Mtauambia mlima huu, ondoka uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
kwenu. Sasa hebu iambie nafsi yako kwamba hakuna neno litakaloshindikana kwangu. Ni mangapi umesha salimu amri kwamba haya haiwezekani? Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Nilikuwa ninamtazama Jairus na yeye anazunguka, alafu mguu wake kiatu mbele tu ndio ameingiza mguu wake, nyuma wanaita kisigino, si ndio? Akija tosha kuingia kwenye kiatu, maana hapo mguu wenyewe umepaya.
Wale waliomuona wakati ule, na sasa tulianza kumuona siku ya Jumamosi jana, alikuwepo hapa kwenye maombi. Sasa nikajiuliza, huyu ndugu anaumwa na amefika kwenye maombi, lakini kuna watu viongozi ambao hawaumi kabisa na hawajafika. Yuko mtu mmoja ambaye hivi ninaposimama hapa, japo amekufa, lakini kazi zake zinanena. Narudia, unaweza ukafa leo na mimi naweza nikafa leo, lakini inategemea nimekufaje kwa imani na nimeacha alama ipi. Utanikumbuka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kijana wetu kutoka RGC amesema kama wewe hutaki kutumika utakuta sifuri huko, kwa sababu kila mtu atatoa hesabu ya kazi yake aliyoifanya duniani. Sasa wewe hebu muulize jirani, hivi wewe kazi yako ni ipi kwenye ufalme wa Mungu? Unafanya tu kuuza masokoni kule manyanya na vitu. Najua kwamba ni sehemu ya mwili, si ndio? Ni muhimu sana kwa mwili wetu. Lakini katika ufalme wa Mungu una kazi ipi wewe hapo? Ambayo yote haya tunayoshughulika nayo, tunahangaika, yote yatachoma, yote yataharibika kabisa. Lakini kazi unayoifanya katika maisha yako ya rohoni, ambayo hiyo ndiyo Mungu amekupatia, utaenda kueleza Mungu, ulinipa mimi kuimba, niliimba kwa uaminifu kweli kweli. Sema amen. Sema amen. Ulinipa mimi kuombea wengine, kufagia kanisa, nilifagia bila kuchoka kweli kweli. Yaani hata waliponisema sikuwasikia. Nilijua aliyenipa ni Bwana, na siku moja haya maisha tayaacha. Mtu mwenye imani hatikisiki, yani hatingishwi na upepo wa kisulisuli. Mtu mwenye imani unapochokoza kila ambacho Mungu amempa na ana hakika nacho, huwezi kumuondoa. Sema amen. Sema amen. Lakini kuna watu tunaishi leo ni Wakristo, lakini hatuna hakika na mambo yale ambayo tunatarajia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Yesu anawaambia hakuna litakaloshindikana kwenu. Tumezoea hakuna lisilowezekana kwa Bwana, ni sawa, ni neno la Mungu. Sema amen. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba wewe na Mungu hamna tofauti. Sema amen. Ndiyo, tunampa heshima yake, lakini anatuamini sana, anatamani tutume mahali tuwakilishe jina lake, tuwakilishe ukuu wake, tuwakilishe uponyaji wake. Sema amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ambaye anatufundisha, tunasema tunamwamini yeye, anatuambia kwamba mwamini hata mkiwa na imani ndogo tu, yaani hakuna litakaloshindikana kwako. Mama, wewe ni kijana, kwa nini una mashaka? Kwa nini una mashaka? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu hiyo, katika kipindi hiki nataka nikwambie, kama utacheza cheza na imani, hautatofautiana na watu wa duniani. Nakueleza, narudia tena, na hutamuona Mungu akijidhihirisha kwako. Ndio umesoma, Mungu ametamka, ameahidi, lakini hayatokei. Mwisho wa siku jamaa wageni wanakutembelea nyumbani, unafahamu, najua unajisumbua, unafahamu sisi tumefanya hivi, tuna hivi, tunapita hapa, tunafanya hivi, unafahamu napoteza muda nini na hivi. Anakuwa against, anakuwa ni mpinga Kristo, anakueleza moja kwa moja, lakini anakuhamisha kwenye imani ya kuamini neno la Mungu, na ndiyo maana unaweza ukaanza kuishi kama yeye. Mungu wetu atusaidie sana. Yesu apewe sifa. Sasa pamoja na kuwa na imani, nataka tu nikubariki kwa neno la imani, lakini tuishi kwa imani. Ulipoishi jana, akija mwakani akukute una imani. Sema amen. Na ni vitu ambavyo Yesu amesema, je, nitakapokuja nitaikuta imani? Maana imani sio ya mara moja tu. Leo tunaona unaimba, unafanya hivi, unacheza, baada ya muda fulani unasema nimebanwa. Nani amekubana? Mungu atusaidie sana. Mwinjilisti, bado si muda mrefu naona ka aeroplane. Eti kandege, si ndio jamani? Huyu naye anafaa kuwa mchekeshaji. Kama amekupa kipaji, si ndio?
Kitumie, naweza kutoka kwa hicho. Yesu apewe sifa. Nataka nikuonyeshe unatakiwa uishi kwa imani. Tusome maandiko. Warumi sura ya kwanza 17. Nataka tuende haraka kidogo. Warumi 1:17. Ishi kwa imani.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara.